Swali la kwanza naomba niulize, je, wizara hawaoni kwamba sababu mojawapo inaweza kusababisha malalamiko au kutotekelezeka kwa sera hii ni ile hali ya kuzi upgrade hivi vituo vyetu vya afya na zahanati zetu? Kwa mfano, katika manispaa ya Iringa, hospitali yetu ya Frelimo ilipata kupandishwa hadhi kuwa hospitali ya manispaa tangu mwaka 2013, lakini mpaka sasa inapokea mgao kama kituo cha afya. Na katika hospitali ile tuna takriban ya kina mama 300 mpaka 350 wanaojifungua pale kila mwezi. Sasa unaweza ukaona kwamba hiyo inachangia kwamba zile mahitaji ya watu wanaokuja pale yanakuwa ni makubwa, mahitaji ya kina mama yanakuwa ni makubwa kuliko mgao wanaopata.
Yaani Mheshimiwa, hospitali ya Frelimo pale kila siku 10 10 wanaojifungua.
Ndio. Ndio. Kwa sababu hospitali yetu ya Frelimo kwanza tulikuwa tuna hospitali ya wilaya iliyopandishwa rufaa, imekuwa hospitali ya rufaa.
Endelea na swali lako Mheshimiwa.
Kwa hiyo wilaya tumepewa ile iliyokuwa kituo cha afya Frelimo kuwa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ile hospitali yetu ilikuwa wilaya imekuwa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo wagonjwa wengi sana wamekuwa wakienda pale. Kwa hiyo hii inasababisha sasa, kwa kuwa bado tunapata mgao kama kituo cha afya, imesababisha sasa wagonjwa wengi kuwepo pale na kina mama wengi waliojifungua pale kukosa ile huduma bure. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka imefika tangu 2013 jamani, kwamba na sisi Iringa sasa tuonekane tupewe mgao kama hospitali ya wilaya?
Asante sana. Swali la pili fupi.
Swali la pili, niombe tena serikali ione, je, hii migao inayokuwa inakinzana, yani unaipandisha hospitali hadhi halafu unaipa mgao wa kile kiwango ambako hukuipandisha, hawaoni hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya malalamiko kwamba sera hii haitekelezeki?
Majibu ya maswali hayo: afya ya uzazi, wajawazito, watoto.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kwa kama ifuatavyo. Kwanza, moja, alivyoeleza swali lake ni swala ambalo tunahitaji tufuatilie, tujue specifically kwamba kwenye hospitali hiyo yake mgao wake uko kwa namna gani. Na nikitoka hapa, Mheshimiwa mbunge, tutakaa mimi na wewe pamoja tuangalie ukweli wa hilo unalosema, lakini ningependa tulijue hilo kwenye tulimekwenda kwenye hospitali ya Mbozi. Kwenye hospitali ya Mbozi wanatumia milioni 415 kwa mwaka kutibu kina mama na watoto, hizi huduma zinazotolewa bure, lakini wanapata OC kutoka serikalini milioni 485 kwa mwaka. Maana yake ukitoa hizo huduma wanabaki na zaidi ya milioni 60 kwa mwaka ambazo ni zaidi ya matumizi kwa huduma hizi ambazo zinatolewa bure. Lakini hata ukienda hospitali ya mkoa wa Mbeya wamepewa dawa za milioni 53, wakauza wakapata, pamoja na kuhudumia kina mama, wakauza wakapata milioni 157, lakini mwisho wa siku wakaenda kununua dawa za milioni 29. Maana yake ni chini hata ya dawa walizoziuza. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia, tunahitaji tupate ushirikiano kwa wabunge na viongozi wote ili tuhakikishe haya mambo tunaweza tukayasovu kwa pamoja, kwa sababu mengi ni ya kitendaji kule chini.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Lakini tunaenda kwenye bima ya afya kwa wote, haya mambo yataweza kutatulika kwa urahisi zaidi.
Asante.